Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa aliwashtusha kidogo wanachama wa Chadema pamoja na viongozi baada ya kwenda katika Ikulu na kuzungumza na Rais Dr. John Pombe Magufuli na kumsifia kwa jinsi ambavyo amefanikisha mambo kadhaa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alihojiwa na kusema kwamba hawakuwa wanatambua lolote kuhusiana na ziara hiyo na kwamba Chadema hakihusiki na ziara hiyo na kwamba ilikuwa ni ziara binafsi ya Edward Lowassa. Leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2018, Edward Lowassa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ametoa taarifa kwa vyombo vya habari kuelezea kile ambacho kiliendelea katika mkutano huo. Ikiwa imesainiwa na yeye mwenyewe Edward Lowassa, taarifa hiyo imesema: mnamo Januari 9 mwaka 2018 nilipokea mwaliko kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiniomba kwenda kukutana naye Ikulu siku hiyo hiyo kwa ajili ya mazungumzo. Aidha, Jumapili Januari 14 mwaka 2018 nilipata fursa ya kukielezea kwa kina chama changu kupitia kikao cha kamati kuu juu ya mazungumzo yangu na Rais Dr. Magufuli Ikulu. Ujumbe wa Rais Dr. Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwangu ulikuwa ni kunishawishi kutaka nirejee CCM, swala ambalo sikukubaliana nalo, na nilimweleza rais ya kwamba uamuzi wangu wa kukihama chama hicho na kujiunga na Chadema haukuwa wa kubahatisha. Baada ya Rais Dr. Magufuli kunielezea ujumbe wake, nilitumia fursa hiyo kujadiliana na rais juu ya masuala mbalimbali ya msingi kuhusu nchi yetu, ikiwemo kutoheshimiwa kwa katiba na sheria, uminywaji wa demokrasia, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaohusisha kupotea kwa watu, kuvamiwa, kutishwa na kushambuliwa kwa viongozi wa kisiasa wa upinzani na hali ngumu ya uchumi kwa wananchi wetu. Ni imani yangu kwamba rais atayazingatia na kuyafanyia kazi masuala haya kwa maslahi ya nchi yetu. Kupitia taarifa hii nawajulisha Watanzania wote wapenda mabadiliko ya kweli na kwamba nipo imara na madhubuti kuliko wakati mwingine wowote ule. Sijayumba na wala sitoyumbishwa. Ninaendelea na dhamira yangu ya kuamini katika Chadema na kusimamia mabadiliko kupitia Ukawa. Signed, Edward Lowassa, mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu, Januari 15 mwaka 2018, Dar es Salaam. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hiyo ya Edward Lowassa? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.